Ngathugania muno nkoria ni mbeca kana ni utonga bigatuma nie mbage moyo nkareragire gwa nkoma.
Murungu Baba ndakweresa itondekere meya jakwa turite maru mbere yaku umbigirwe kiao Baba uthumba mwiri mutumaga tuenjage nyaito Murungu tumbage gushinde na jonthe nikenda tugature nagwe.
Nebukadineza rweneneya Murungu Ngai nathurire thinje ya mĩyeria erwe yarĩ ya kũmakania mũno aere nyamũ ya kĩthaka agĩtũra rĩjaga nyaki mĩaka 7 kĩthakene omonkarĩrĩa irirere.
Murungu Baba ndakweresa itondekere meya jakwa turite maru mbere yaku umbigirwe kiao Baba uthumba mwiri mutumaga tuenjage nyaito Murungu tumbage gushinde na jonthe nikenda tugature nagwe.
Kaini barita kigongwana kiawe kĩarega gwĩtĩkĩrwa agĩre nkoro ya rũritho akĩũraga mũtano ng'ina. Mũrungu Baba na mũrumĩre na mũgambo jwine nyamono akĩrwa gũtũra rũraga manganyoni miaka yothe.
Murungu Baba ndakweresa itondekere meya jakwa turite maru mbere yaku umbigirwe kiao Baba uthumba mwiri mutumaga tuenjage nyaito Murungu tumbage gushinde na jonthe nikenda tugature nagwe.
Murungu Baba ndakwerenza tethagia gũkũmenya bwega thithagia ta ũrĩa gwe wendaga nikenda Baba nkona moyo tethia ndikane mũtharaba juria wambirwe nĩ ntũbwetu waugire jonthe nĩ jathira kĩrĩ ũrĩa wonthe ũgagwĩtĩkia.
Murungu Baba ndakweresa itondekere meya jakwa turite maru mbere yaku umbigirwe kiao Baba uthumba mwiri mutumaga tuenjage nyaito Murungu tumbage gushinde na jonthe nikenda tugature nagwe. Murungu Baba ndakweresa itondekere meya jakwa turite maru mbere yaku umbigirwe kiao Baba uthumba mwiri mutumaga tuenjage nyaito Murungu.
Tucinde na jonthe nikenda tugature nagwe.
Twi banini nĩ matumĩte kũraja aja tũrĩ nĩ ũntũ bwa inya ya Ngai tũkagĩra ntukũ cionthe rũkĩrĩ tũtije tũkũrĩa kana tũnyue
Thikirie antu betureka mwire Ngai augogie no mwanka ogie reka twine mucore tiga twine tugeke mingai na tutharimite.
Ririkana ũrĩa twetaga cukuru na magũrũ manene tũtirĩ iratũ, nguo cietu cionjũrĩte maraka.
Hadi juza tu. Wow.
Yes.
Tumefurahi kwa mwaliko wako na ukakubali kukuja hapa kwa TTV.
Thank you.
And we love you sana sana sana.
We love it too. Nawapenda pia.
Na hiyo moyo na dhura hiyo yako tunaipenda sana, gorogenu.
Thank you. Nĩ Ngai, nĩ Ngai.
Nakuwa na moyo safi.
Nĩ Ngai mwena wetu.
Mungu akutende mema.
Amen.
Na endelee kukupea huo moyo. Nilikwambia juzi, unaona chenye Mungu ameweka ndani yako.
Yes.
Usiwahi jifanya ati ujui, ati ufike pahali ati ujuu watu hawa wamekukasirisha. Unajua tunakataa kufanya mambo zingine juu watu wametukasirisha sana.
Sure,
Unafika pahali unashindwa kwani ni nani hawa?
Ukaga kuruta wira wa Ngai.
Yeah, unachoka. Usiwahi choka. Na mimi naambiaga watu hivyo.
Siwezi. Yes.
Usiwahi choka siku hata moja, and don't give up, eh?
Sure. Sure.
Katika yote.
Ni kweli.
Ukijua ya kwamba chenye kiko ndani yako na hicho unafanya sio wewe umejipea.
Ni kweli.
Kuna Mungu ambaye anakupeaga na ndiye anakupeaga neema.
Ni kweli.
Juu mambo zingine ni by the grace of God tunafanya.
Sure. Ni ukweli.
Sio eti ni sisi ati ama wewe mwenyewe unakaa chini unasema ati na nitakuwa nafanya hivi. Ati unajiita kama mkutano wewe mwenyewe. Kama Mungu hajakubarisha, utafanya kazi ngumu sana na utachoka sana na itakuwa ya bure.
Ni kweli. Sure.
Kwa hivyo kama ni Mungu ametia hiyo utaana ndani yako, ebu fanya kabisa na usiwahi sikiliza.
Ni kweli. Thank you. Kweli.
Juu hii dunia, wacha nikwambie, wanaongeaga mambo mingi sana.
Ni kweli.
Na hii dunia hakuna siku utakuwa 100% kwa mwanadamu.
Ni kweli.
Wakati wote wanatafutaga makosa.
Sure.
Wakati wote wanataka kuona ni nini mbaya kwake ndio waone ya kuongea.
Nima, yes.
Unaona? Lakini ile mambo mzuri yote hawaongei.
Hawaoni. Sure.
Na mwimbaji mmoja akaimba, ananifurahishaga na anasema aje? Mukinyoro, mukinyoro, caria ũndũ mwega harĩ niĩ, ona kaba thiĩ ũkere andũ atĩ ndĩna gacati keru, karatu karĩa ndarĩ nako kogomu nĩndacenjirie, ona maguta nĩwona ndihakaga magukama.
Mukinyoro mwega nie nakasati keru maguta nĩ mona ndiakaga magukama.
Mũndũ ũcio narĩ mũndũ wa Ngai rĩ, unafikiria akifika hapo alikuwa amesikia ngapi?
Alikuwa amesukumwa.
Na mukinyioro ni wengi, na wengine hata huwezi fikiria ni wakinyioro.
Ni
Sijui hiyo story imetoka wapi, imejilete.
Aria ni Ngai, Ngai ni aragia.
Na mi sijuagi kwa nini. Mi kuna kitu ikitoka huwa na ililizi juu sijui sababu ya Mungu ameilete. Sijui kwa nini nimekuambia hiyo maneno.
Sure.
I don't know why.
Yeah.
Juu si mambo umeniambia inaendelea ama inafanya nini,
Nĩ Ngai. Nĩ Ngai, nĩ Ngai ũrehaga maũndũ.
Kwa hivyo chenye Mungu amekuitia ufanye, usiwahi kata tamaa.
Sure.
Jitie nguvu katika Mungu.
Ni kweli.
Tulikuwa neno letu siku ya leo tumesoma Psalms 25.
Yes.
Tuinue mioyo yetu kwa Bwana.
Amen.
Tusiinue mioyo yetu kwa wanadamu.
Amen.
Tusiinue mioyo yetu kwa watu. Unaona siku ya leo na siku zinakuja, jifundishe kuinua moyo wako kwa Bwana.
Yes. Amen.
Ukijua hivyo na ukifanya hivyo, ingine muachie.
Sure.
Yeye anatajua chenye atafanya na hiyo ingine juu ni yake.
Ni kweli. Sure.
Karibu sana.
Yes.
Nataka uambie hawa watu aje, Eunice ni nani?
Yes.
Naona pale tumeandikiwa Minister Eunice Mbaya, mimi nakujua.
Yes.
Kuna kasafari tumekuja na wewe hapa Nakuru, though sijui sana ya undani, but huko kwenye tunapita pitaga hivyo tu mambo twingi tunafanyaga huko, nimekuelewa kidogo.
Yes.
Nataka uambie hawa watu aje, Eunice Mbaya ni nani?
Yes.
Amezaliwa wapi? Amelelewa wapi?
Sawa. Ndimere na lugha ĩrĩkũ?
Yote watasikia, bora usiwaambie na Kimeru.
Ona Meru no maratwĩrorera.
Watasikia Kiswahili wa Meru.
Tuko na Wameru pia wanatuangalia.
Ehe.
Okay, Eunice Mbaya. Mbaya nĩ rĩtwa rĩa baba, ngaciarĩrwo Meru, ngarererwo Meru, ona gũthoma ngathomera Meru.
Kwa Mbae.
Kwa Mbae.
Wewe ni wa kwa Mbae?
Niĩ nĩ ndĩ kwa Mbae. Nĩ wona hau kwa Mbae?
Alo.
Kwa Mũrĩthi.
Hapo katikati.
Hapo katikati.
Wewe ni wa hapo?
Hapo kwenye hakuna ngeti.
Hapo.
Hapo.
Ala. Aya, karibu. Ehe.
Yes, rĩu ngarererwo kũu kwa Mbae.
Ehe.
Mbaya nĩ my dad, lakini ti Mbae ũrĩa wa kwa Mbae. Rĩu niĩ ndarererwo ta ciana iria ingĩ na ngĩkũra wega, ngĩrerwo nĩ aciari akwa wega, ngĩrererwo kanitha-inĩ wa Catholic, but I was very committed na ngĩthoma wega.
Ingi. Yeah. Ongea Kiswahili, Eunice. Ongea Kiswahili tunasikia. Nimeona maneno imeisha.
Umeona utanitesa. Umeona unatesa.
Nakucheza. Ongea Kiswahili.
Okay.
Eh.
Nilisomea Meru,
Ehe.
nikamaliza secondary, nikaenda college, nikasomea kazi ya udaktari. Yes.
Ehe.
Rĩu nililelewa tu vile watoto wengine huku huwa wanagrow na challenges hazikosangi za maisha. Mara ingine mnaweza face challenges za to school fees nini.
Yai.
Umesikia hiyo wimbo nimeimba, tulikuwa tunaenda shule hata bila viatu na nguo ciĩna iraka nginya ũkaga nguo nĩ ya rangi ĩrĩkũ.
Na iraka hiyo nimeshika. Kwa vile miraka imekuwa mingi.
Hii ni hapa kina kia blue, kwina kia red, kwina kia green na uniform ni ya blue.
Sana vile wewe ni ka smart. Sasa ulikuwa unakaaje na hizo viraka zote?
Unasoma tu na una push.
Eh.
Though we are hapo hapo tulikuwa katikati, siwezi nikalete my dad down hata kama ni late.
Yeah.
Tulimpoteza December aurukie horo.
Yeah.
Sahi tumebaki na mam, lakini tunashukuru Mungu. Tulilewa tu na tulipelekwa kanisani na nikagrow nikiwa kwa kanisa.
Sasa huyo ndiye Eunice Mbaya.
Huyu ndiye Eunice Mbaya mwenye mnajua
Huyo mwenye wamesikia na mwenye wanaona saa hii.
naye mwenye wanaona sai
Wamesikia kwenye umezaliwa na kwenye umelelewa na hiyo karugendo yote.
nimelelewa huko.
Inaitwa karugendo?
Kathabari rugendo rũu runthe.
Kathafari. Ni kathafari.
Kathabari.
Wamejua kwenye umezaliwa na kwenye umelelewa.
Yes.
Na leo hii tumekukaribisha hapa studio.
Yes.
Pale ninaona unaitwa Minister Eunice, eh?
Yes.
Sisi tunakujua wengine wetu, lakini wengine hawakujui.
Yes.
Nataka tukuje hapo juu sasa chenye kimekulete hapa ni mambo na music, kwa music industry.
Sure. Yes.
Utuambie aje, huyu Eunice Mbaya amesoma, amekuwa daktari. By the way, mmesikia ni daktari na ni daktari wetu hapa, waimbaji wengi hapa Nakuru. She's a good lady. Amekuwa very supportive kwa waimbaji, anatushikilia sana.
I'm on board. Asante.
Kwa niaba ya waimbaji nitukenaga.
Nashukuru.
Huwa tunashukuru sana.
Thank you.
Hata kama unaonaga hatukwambii kazi unafanyaga na hiyo kujitolea mingi hiyo na ukufi moyo na uchoki.
Asante. Asante. Asante.
May God bless you.
Asante. Asante.
Sisi hatuwezi kulipa lakini Mungu
Sifa na utukufu zirudie Mungu.
zitamrudia. Sasa nataka utuambie aje, Eunice alianza kuimba lini?
Yes. Eunice anjĩrĩrie kuina he kana kanini. Mi nilikuwa naimba singing game kwa shule ile ya kusunguka.
Na hiyo kwanza najua hiyo lazima ulikuwa unaimba. Hiyo ya kuzunguka hiyo.
Najua unajua njoo hata saa hii nasungukanga.
Hiyo kuzunguka nimeona penye ilitoka.
Rĩu ndarĩ wa singing game. Rĩu nyĩmbo iria ciothe ciainagwo primary I was reading. Toka kanitha-inĩ ndarĩ mwalimu wa Sunday school. Kwanza mbere ndarĩ wa Sunday school na no ndainaga. Ngĩũka ngĩtuĩka mwalimu wa Sunday school o no ndainithagia procession, nĩũĩ procession ya Catholic. So mi nilikuwa naingia hata nikiwa secondary naingia procession na Sunday school, hata ungejua kuna mtu wa secondary ako hapo ama wa college. Juu bado nilikuwa na dance tu, unajua napenda kudance. So kuina ndendere kuina tene. Nakumbuka nikiwa form 3 nilienda Tanzania. Yes.
Kuimba.
Nilikuwa nimeenda through Catholic yenye ilikuwa neighboring na secondary. So choir ilikuwa inaenda huko. So I requested my dad I joined that choir.
Oh.
Mpaka akakuja shule kuniombea ruhusa ndio niende. So nilipewa pocket money ya 2000.
Wa, hiyo ni miaka gani siku hiyo ulikuwa unapewa
1997.
na dadi 2000?
2000.
Inywe mwale itonga. 1997 2000.
2000.
Hai, hii ilikuwa mshahara
Rĩu reke ngwĩre 2000 icio ciothe rĩ, ndokire na cassette
ya kucheza mziki.
Rĩ kũu nĩ twarĩaga, nĩ twanyuaga, rĩu hatirĩ kĩndũ kĩngĩ ndekaga.
Rĩu ti kĩndũ ũraga.
Hatirĩ kĩndũ ndĩraga tondũ we are sponsored by Catholic. Onakorwo nĩ twarĩaga fare ya 1100. Rĩu nĩ ndacoka nĩ ndaheo 2000 na hatirĩ kĩndũ niĩ ndĩrenda, ndĩ mũrutwa, nimeombewa ruhusa kwa shule ndio niende.
Mũrutwo ni mwanafunzi.
Yes. Ĩni. Sasa nilinunua
Radio cassette.
Radio cassette. Unajua cassette zenye tulikuwa tunaweka.
Naiona.
Nilinunua kaseti za St. Joseph ile iko Migori. Hizo ndizo nilinunua zote. Hiyo ndio nilikuja nayo, hiyo ndio nilitoka nayo.
Uko.
Nikaenda Mwanza huko kwenye tuliingia Tarime Tanzania, bado nikaenda nikanunua zingine, nikakuja. So pocket money yangu yote Kwa kaseti.
iliingia kwa kaseti.
So nikakuja nikakaa nazo shule mpaka ile siku nilifunga. So nikakuja huko nyumbani ni tu nilikuwa naweka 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 wimbo. So sikuwa najua kuna siku itafika niimbe, lakini nilikuwa najua napenda wimbo. Nilikuwa najua napenda wimbo kabisa, lakini sikuwa najua kuna siku itafika mimi mwenyewe niimbe. Nikaenda hivyo, nikaenda hivyo, nikaenda college, nilikuwa nasomea Kabete. Nikiwa huko bado nilikuwa mwalimu wa kwaya.
Ala. Ehe.
Lakini bado sikuwa najua nitaimba. Nikurudisha kidogo, tukiwa pale secondary, mi nilikuwa tu mtiifu, sikuwa mbaya sana, lakini nilikuwa naongea kwa class.
Ulikuwa noisemaker?
Na hiyo noise making ilikuwa kuimba.
Kwa hivyo watu wenye wamenyamaza na wewe uko hapa ni
Tulikuwa na rafiki yangu anaitwa Joy Ringera, najua ananiangalia, ako kwa grupu yangu. Joy Ringera ni mwimbaji pia na ako Meru. So sisi tulikuanga tunarudi kwa Biblia, tunaanza kuandika nyimbo.
Oh. Kwa hivyo sasa ulianza kutunga nyimbo ukiwa secondary?
Nikiwa secondary. So tunaandika wimbo, tunaandika wimbo. So saa zile mwalimu ayuko preps jioni, sisi kuliko tukue tunasoma tulikuwa tunaimba. So ni kama hii kitu ilianza kitambo. Joy Ringera anajua what I'm saying. So makosa yetu hata ungekuta tumeandikwa kwa list ilikuwa tu kuimba.
Aya. Ehe.
So tukaendelea hivyo, nikaenda college, nikakuwa tu mwalimu wa kwaya, nikaendelea, nikakuja nikaanza kufanya kazi. Nikakuwa na ile msukumo.
Nikakuwa tu niko na msukumo. Nilikuwa napenda ND Githuka. ND Githuka ningeenda kwa my cousins, najua hata wao wananiangalia, walikuwa na kinyozi pale Roysambu na ingine Kahawa West. Nilikuwa nakuta wameweka wimbo, si unajua kuna piracy. Penye watu walikuanga wanaenda wananunua CD alafu wanapeleka kumbaniwa.
Yes.
Nilikuwa nawaambia mtu asidhubutu kumbani. Saa hiyo sikuwa najua maneno ya music, lakini naambia mtu kuliko umbani hii wimbo, mi nikununulie CD original ndio utumike. My cousin ananisikiza na najua ako pale Kahawa West. Nilikuwa nanunua CD ya ND Githuka nakuja hata nakununulia. Nindendete rwimbo ruria rugaga mbarati yakwa. Mbarĩ ĩno ti yakwa ĩ nĩ yaku Mwathani, thũ ciakwa imenyage we Ngai wĩ moyo, ũndũ wagĩrĩra ĩ ikĩro-inĩ ciothe, ũhotanĩtie mathaita mbara nĩ ya Jehova.
Warĩtie ciothe.
Ĩĩ.
Hiyo ilikuwa message, ilikuwa nyumbani yote.
Ilikuwa message. So niliendelea hivyo, nikaendelea hivyo, nikakuja hapa kwa Elizabeth Nyambere, nikapenda nyimbo zake. Sasa nikakuja hapa Shiro akakuja akanimaliza.
Wa GP.
Wa GP.
Ehe, ehe, ehe.
Akanimaliza.
Eh.
Rĩu anjia kuga niĩ ndĩoyaga ndathimwo ngagũthirĩkie, nĩoyaga ndathimwo nduĩke kĩrathimo, tondũ ũrĩa mwene irathimo niĩ nawe tũmwĩtaga ũndũ ũmwe. Ĩ baba mũgai na ndonagio kũgaya, ũi nĩ baba mũgai na ndonagio kũgaya.
Eh?
Ngĩambĩrĩria kũina.
Hau niho rwĩmbo ruokĩra rĩu. Ũguo rĩu mũndũ ũrakũmotivate rĩu wega hau nĩ Shiro.
Nĩho rwambĩrĩria.
Rĩrĩa ũkauga ndihoyaga ndathimwo ngũthirĩkie.
Nĩ Shiro. Ngũthirĩkie.
No nĩ nduĩke kĩrathimo.
Nduĩke kĩrathimo. Rĩu ngĩanjĩrĩria ũguo, ngĩanjĩrĩria ũguo 2012 nĩ ndakoretwo na tũ challenges, eh? Nĩ ndarĩ na blood clot kũgũrũ kũu gwakwa, nĩ ndarĩ na blood clot, eh? Na ngĩkoma thibitarĩ. Nikitoka huko nilienda nyumbani. My dad and mom took care of me. Na nikiwa nyumbani nilikuwa nakaa tu juu sasa sifanyi kazi na nimeenda nyumbani Meru. So kazi yangu ilikuwa ni kuimba. Mahali nilikuwa nimelala nilikuwa naimba, naimba, naimba. Sasa nikarudi nikashindwa. Nindacokire Ngai akihonia. Nikarudi nikauliza ni nini naweza pea wazazi. Nikakaa nikiuliza sasa nimerudi kazi ni nini nitawapea? Trust me or not, nikiwa nimelala nilipata wimbo ya wazazi.
Aya. Aya, aya.
Na ngĩigua atĩrĩ, si pesa naweza wapea, ni wao wamenisomesha. Saa hiyo wamenimaliza kunisomesha, I'm the last born. So hakuna kenye wanafanya, kama ni kitu ya kukula wako sawa. Hakuna ng'ombe naweza wanunulia waone ni ng'ombe.
Wako nayo.
So nilisikia imiso hii wimbo wakijionanga kwa TV watakuwa sawa. Ndio nikaimba, ndio
Kwa hivyo volume ya 1 yako ilikuwa hiyo ya mzazi?
Rwimbo rwa mbere ni rwa mũciari.
Ala?
Ĩĩ.
Hey.
Aciari ndeja mũciĩ kũbũcokeria ngatho tontu bwa ngugi inene bũritĩte mĩaka mingĩ, bũbũ nĩ wendo bunene, ũni ntiona bwa kuga tiga gũcokia ngatho ĩ mbũro mbere Mũrungu. Haya baba ĩ mami ĩ baba na mami wakwa mbwĩre bwĩ gĩtũmi ĩ Mũrungu abũtharime.
Gũtharimwo rĩu nĩ kũrathimwo.
Kũrathimwa.
Hey.
Baba na mami wakwa, inyuĩ mũrĩ a gĩtũmi, mũrĩ a bata, Ngai amũrathime mũno nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa mũnene mũtũrutĩire.
Unajua nilijua wimbo mbele yako. Yani nilijua wimbo yako mbele nikujue.
Yes. Kabla hujanijua.
Sasa ni mbele ni ama inasemagwa aje kabla nikujue.
Imagine kabla unijue.
Nilitangulia na kujua huo wimbo wako.
Hiyo wimbo, yes, hiyo wimbo imeenea na ilipata kibali, ikapata favor.
Ehe. Ehe. Eh.
Na ndio nijue kweli hii ilikuwa sauti ya Mungu. Hii wimbo venye niliimba nikaenda pale Simba Center nikaitoa. Nilitoa na nikaburn 200 CDs that day. Venye niliburn 200 CDs nikaenda kwa tea room, nikapandisha gari kaenda nyumbani, nikatumia my mom. Mom ni wa soko, na mimi nikaenda na 100 CDs kwenye nilikuwa nafanya kazi. Hizo CD within 2 days hakuna yenye ilikuwa.
Wow.
My mama ananiambia nimepata tu pesa hapa nikutumie, nikamwambia tulia.
Sasa it was on 2012.
Yes. Nikaambia mama 2013 sasa.
2013 sasa, ehe.
Nikaambia mama hapana, tulia nato nikuje. Tulia nazo nikuje. Nikaenda nikawawekea stima.
Ala. Nyumbani.
Na kutoka hapo sijaiuza CD tena.
Eh? By the way, unajua kuna kitu mtu mimi nitawaambia mimi Sunday ndio ni mimi nitakuwa huku, sijui mimi Sunday ndio nitakuwa mgeni wao. Nitawaambia mimi na mimi penye nilianza kuimba, na alafu kuna kitu Mungu anakuleteaga ndio afulfill chenye kiko ndani yako kitoke.
Yes.
Na wakati mimi nilimaliza kufanya venye nilikuwa hiyo wimbo itoke, hiyo mlango ikafungwa na Mungu.
Ni kweli. Ni basi.
Iliifungia hapo.
Nimekuambia niliuza CD once.
Ehe.
Once. 200 CDs, mama akauza 100 kwa soko, mi nikauza 100 Nairobi. Tukapata pesa. Nikaenda nikaweka stima kwetu. Hakukuwa na stima.
Yeah.
Ni hivyo.
Na mambo ya CD ikafika hapo.
Sijawahi uza tena. Hata nikiburn zinakuanga kwa nyumba siku hata saa hii niko nazo zinatoshana hivi. Sijawahi uza tena.
Wow. Sasa hapo ndio uimbaji umekuja. Hiyo sasa ndio ilikuwa volume 1.
Sasa volume 1.
Tumekuja volume 2.
Hii volume 2.
Nayo volume 2 ulitoa lini?
Sasa nilitoa, okay, niliendelea kutoa the first album nilitoa ikiwa na nyimbo 6. From there nikaendelea kutoa singles.
Single songs, yeah.
Yes, lakini nyimbo ni nyinete nyingi muno.
Ehe.
Nimeimba nyimbo zimefuata, nadhani every year sikosangi wimbo wa kukua nimetoa. So nikaendelea hivyo na bado sijakosa mwito ya kuimba. So nasikia tu Mungu anaendelea kunifunza. Na riu ndainaga cia Shiro na cia ND Githuka nilikuwa natamani mpaka hata umei tamani ukauliza na singesaliwa nikiwa Mkikuyu ni kama napenda hizi nyimbo sana.
Aya.
Nitangahia igirwe. Akarundi akaanza kunipea nyimbo za Kikuyu.
Juu mimi nimekujua ukiimba Kikuyu.
Sasa si tuko Nairobi na tuna interact na nini na kila kitu. Saa hii nikichukua kalamu niandike, hata wenye wananisikiza waimbaji wa Meru wanajua, ndio tu huwa tuna share. Nikijaribu kuandika wimbo wa Kimeru inapotea.
Inapotea.
Utakuta Kikuyu ndio mingi. So naandikanga wimbo ya Kikuyu. Nikirudi nikaolewa kwa Kikuyu.
Ehe.
So nikajua Kikuyu kabisa juu ni lazima tuongee na mom hivi nginyagia nira my mother in love.
Ehe. Eh. Ehe.
Those is also late, tulimwacha, alituacha December hata ya hauruke uhoro. Nilirudi nikamwimbia. I was the first Kenyan lady kuimbia Mother in Love positively. Yes.
Lakini huyo mama pia naye alikuwa mzuri.
Alinipenda, alikuwa mzuri.
Si tuliona.
Hata kwenye yako Mungu anajua.
Hiyo tuna ushahidi. Huyo mama alifaa tu aimbiwe wimbo.
Aimbiwe kabisa.
Mothers in Love wenye wanatusikiza, wacheni tukue wazuri kwa hawa watu.
Hebu tukue wazuri kwa watoto wakikuja kwa hiyo mboma zenu, wamekuja juu ya upendo yenye ya hii mtoto wenu.
Si ndio?
Wapendeni ndio naposa na wao waweze kuwapenda. Ukiwa mother in love pale huko, unaweza fanya huyo mtoto asimamishe hata ndoa yake. Juu utakuwa very positive kwake.
Yeah.
So salute to my mom, hata kama hayuko, hata my sisters in love, nadhani ndio niliachiwa na my mom saa zile alienda, juu bado they love me. Mungu awabariki sana.
Sasa Eunice, unajua kwa safari yote yenye tunakuja haikosagi challenge.
Yes. Yes.
Hii safari ya uimbaji ndio sasa tukuje tufike hapa kwa Dorcan.
Yes.
Eh? Tumeanza na uimbaji.
Na uimbaji.
Ni challenges gani umepitia katika safari ya uimbaji?
Challenges ni mingi sana. Juu unakuta mara ingine umepata wimbo. Mi sana sana hupata nyimbo zangu through ndoto. So mi hata nikilala nalalanga na simu yangu hapo. Juu nitasikia the voice usiku na nisikie the message.
Mhm.
So I record at least one stanza na chorus.
Mhm. Ehe.
Ndio nikuje nielekeze.
Mhm.
Najua hata wewe ni mwimbaji na nadhani sijui Mungu anatumianga njia gani kwako.
Kabisa. Eh. Ehe.
So challenges zenye tunapatanga, unaona umepata wimbo na hii wimbo hata ni wa hii majira yenye iko, lakini mara ingine finances inakosa.
Mm. Mm. Mhm. Inakosa. Mhm.
Unakuta hauna finance za kufanya hiyo wimbo itoke ama itoke ile wakati inaofaa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini tu bado Mungu anatuwezesha,
Mungu anatusaidia. Wewe hujaipatana na mtu anakuambia kikitu kinakuumiza moyo juu ya uimbaji?
anatusaidia. Sasa niguthi kuria kanitha-ini kana kundu kungi kuina, unaenda kwa event kuimba, unasikia wewe muini munini,
Eh. Unaanza kuperereka. Hey, ukaigua ngoro yacoka gĩtina.
wewe muini munini, erekei aini aya anene maine.
Eh?
So ndiposa unaonanga niko pale kushikilia waimbaji wadogo. Kama umeni notice, I love this upcoming artist.
Mhm. Eh.
Mi nikiona mtoto mwenye ni mwimbaji na ndio anakuja, nawapenda sana na washikilia.
Mm. Mm. Mhm.
Tondu riria ndokaga niliteswa sana.
Na hata wacha hivyo na kunyimwa mpaka kuimba.
Nafasi na umepeleka wimbo na umerauka mbele ya yule yule mwingine akifika.
Na wacha hivyo, wacha kufika. Ujaijikuta kanisa yenye uko wameita huyo mwimbaji na wewe ndio uko, hata huwezi pewa wimbo wa kukaribisha mwimbaji. Hata wakumbuki kuna mwimbaji kama wewe uko. Watakumbuka wako na mwimbaji siku yenye ule ataenda ndio utakumbuka, ah, na tunakuwa na mwimbaji.
Hawakumbuki. Hataenda ne tunakuanga na mwimbaji ndaririkanagwo.
Ndaririkanagwo. Hiyo kitu huwa inaumiza mtu sana moyo.
Unakuta waimbaji wa mbali wamewekwa kwa posters, wewe ni wa hiyo, lakini I salute my church, hawayuko hivyo.
Church hata mhm. Mm.
Lakini unakuta mwimbaji wa mbali amekuja amewekwa kwa poster, lakini we uko una minister kwa hiyo kanisa January to December, hata hakuna kukua recognized.
Mm. Eh, hata hakuna siku watakutaja. Waseme si tuko na mwimbaji fulani.
Woi, wahubiri wenye tuko hapo na wasi katika jina la Yesu. Waimbaji wenye mnalea kwa kanisa, hebu tuwashikilie, tuwaonyeshe upendo, ndiposa wakaweze kusimama, wasikue tu roho zao zinainama.
Mm. Mm. Mi I remember siku moja tukiwa tu na huyu another.
Yes.
Unaona?
Another.
Kuna wakati parokia yetu ilikuwa na convention.
Another kairitu gaka gaitu kagatũinĩrĩte mwaka ũyũ baba tondũ ma nĩ wathira na ndwĩre thiũrũrũkĩire andũ amwe.
Eh, eh, kau kau. Sasa
Napenda hiyo wimbo sana sana, inanibariki.
inakuwa smart. Kwetu kuna convention.
Yes.
Na saa yenye kuna convention, kuna waimbaji wameitwa, watu wote wameandikiwa mpaka machoirs, wametumiwa barua.
Yes.
Okay, kulingana na kanisa hili nilikuwa nasoma, ndio uhudhurie lazima uitwe upewe barua, mwaliko, si ndio?
Yes. Yes. Mwaliko.
Wote wamepewa mwaliko, sisi tujaitwa na sisi tuko kwa hiyo parokia.
Yes. Yes.
Mungu naye akafanya kukue kuna pahali tumeitwa.
Mungu ni nani? Yes.
Ani akaniuliza utafanya aje? Nikamuuliza Ani, huko tumeitwa hata hawatukumbukagi, na si kuna pahali tumepewa heshima, wamekumbuka kuna waimbaji pahali fulani.
Si tumeitwa hapa? Hapana. Hawatukumbuke. Twende pale. Ebu wale wametoka kule waminister hapa na sisi tukaminister kule.
Tukasonga. Sasa vita ilikuwa hapa wakati convention iliisha. Mlikuwa wapi?
Yes.
Mliacha sijui nini? Tukauliza aje, nyinyi mkikaa chini wenye mlipanga mkaandika mabarua zote kuitana, mlijua mko na waimbaji?
Yes. Waimbaji hapa.
Unajua waliaibika hata wakupitisha hapo.
Basi. Hata si tuliitwa kwingine venye mliita wa kwingine wakakuja.
Hivyo ndio mwenye alituita kutuuliza tu, hiyo ndio swali tulimjibu, akutuuliza swali lingine.
Oh, angeuliza.
Juu aliaibika, nikauliza aje, kwa hii parokia mnakumbukaga mko na waimbaji?
Waimbaji. Hiyo ndio challenge ile tunapitia sana.
Eh? Amkumbuki, si ndio?
Tunapitianga hiyo my sister.
Mkaandikia mpaka makwaya zote za parokia invitation letter, lakini sisi mkasahau tuko wapi?
Oh.
Lakini wakati mlifika huko ndio mlikumbuka kuna kuwa na waimbaji.
Nadhani leaders wa kanisa wanaona.
Wakati tulikosa.
Imagine. Hakuna.
Nikasema mimi kama watawahi nialika sitawaienda. Na ilifika hivyo.
Na ilifika hivyo.
Yes, juu sababu hata wewe ni
No nginya uheshimike kwenu kwenye umetoka kwanza.
hata kama tuheshimiawi ni Biblia inasema, but at least Uta appreciate ama usikie moyo wako at least hao watu.
Iko appreciated. Sure. Sure.
Juu hao wameitana huku. Juu ndio unapatanga watu, unasikia mwimbaji akiambiwa anaachaga kwao, anaenda.
Anaenda.
Hata because wenye uko nao hapo hata wakupei nafasi.
Sure.
Wacha hivyo, hata kuna watu huko ukiwauliza anaimbaga nini hawajui. Juu hata time ya kupewa pale ukaimbe wimbo yako hakuna.
Hawajui. Hakuna, hakuna.
Mimi kwanza kuna siku moja kuna elder aliniambia, ni late sahi. Akaniambia, "Julia, tunajuaga wewe ni mwimbaji na ukianza kuimba unaweza imba.
Haki.
Lakini time is money." Hiyo ndio aliniambia. Hiyo maneno sijaiwasahau mpaka wa leo. Time is money. Wakati uko pale tu na manyimbo zako una waste our time.
Yes.
Sijai sahau mpaka wa leo, ni late. But hiyo sauti mpaka wa leo naisikia kwa masikio yangu yenye aliniambia.
Ina ring kwa masikio.
Na mimi kutoka siku hiyo sikuwahi enda kuambia na hata wanipe wimbo.
Pole sana.
Nilikaa chini na nikafika wapi?
Njuu time is money, usiwe
Wao wenyewe ndio walifika pale wakakumbuka, na kumbe tunakuwa na mwimbaji.
na mwimbaji.
Wao wenyewe wakaanza kunitafuta.
Njuu tondu mbeu ya Ngai ndiuraga.
Hata wakati nilirudi nikatoka huko niende kwenye nilienda, wakiwa na ka event wanakuita.
Yes. Wanakuita. Tondu ĩ mbeu ya Ngai.
Lakini kuna pale kwanza walifanya nini? Wakakuumiza. Hiyo ni challenge yenye ulipitia.
Yes.
Ni nini ushaipitia kwa uimbaji ukasikia sasa hii ndio nilikuwa nagojea?
Yes. Hii ndio ilikuwa worst of others.
Wacha hiyo. Unajua wakati wote kuna challenge na pia kuna mambo imekufurahisha kwa uimbaji.
Yes. Ni kweli kwa uimbaji.
Ni nini ushaiona kwa uimbaji ikakufurahisha mpaka ukasikia moyo umetulia?
Kufurahi nayo nimefurahi tondu nimewaienda mahali nikaimba, na after kuimba venye umeniambia hiyo wimbo imekugusa, nikafuatwa na mtu akaniambia roho yangu imeikuwa imeinama na umeinua moyo yangu sana. Nindaiguire at least kuna mahali ministry yangu imefika, na ndio sababu sijitangi gospel artist, najitanga gospel minister because I minister to people.
Imeipa.
Na mara yes, through sing unakuta wengine wameokoka, unakuta mwingine alikuwa na mzigo kwa roho lakini imeisha, imeinuka.
Yeah, through singing. Imeisha.
Kuna wakati niliimba nikiwa na challenge, nikaimba Inamura Ngoro. So ukienda ukiimba unasikia mwingine amekuambia hiyo wimbo imenigusa, Inamura Ngoro.
Ina murangoro.
Unakuta hiyo wimbo at least hata mtu anasema imenigusa, imenibariki.
Kuna pahali imenibariki. Yeah.
Nikarudi nikaenda kwa soko kwenye maimamu alikuwa anaimba. Nilikuwa nimeimba challenges zenye wamama wanapitia, wanabeba mandizi, huko kwetu ni mandizi, ndio waende kwa soko, wengine wanaanguka. It was a life history ya ukweli. Juu maimamu kuna wakati alikuwa ameanguka na ndizi akagongwa bafu. So niliimba tu live venye iko. So kumbe kule kwa soko alienda kuuza sindi, hata ndio sababu zilinunuliwa zote. Wamama wako na hizi challenge. Na hii point iko kwa hii kipungo. Juu nilimpelekea sindi pamoja na Bluetooth.
Yeah.
So alikuwa kambiti. So alikuwa anaweka wimbo kwa soko inaimba akiuza sindi.
Akiuzaga mandizi yake.
Na mandizi yake. Aliuza sindi 100 within 2 days. So kumbe zilikuwa zinagusa wale wa mama. So hata nikifika kwa ile soko wananifurahia. Asante katoto ketu, asante kwa kujua wazazi ile mashinda tunapitia. So hiyo iliinua moyo wangu sana. Na nasikianga kuimba na kuimba na kuimba na kuimba.
Kwa sababu kama Mungu ametia maneno ndani yako huwa ina flow. Saa zingine unaimbaga mpaka unashindwa zinatoka wapi.
Yes.
Kuna mtu aliniuliza aje, hizi nyimbo zote?
Yes.
Kama mimi nyimbo nikianza kuimba saa hizi zenye hata sijarecord ndio mingi
Tuko nazo, ni pesa tumekosa za kurekodi. Nyimbo tuko nazo mingi sana.
mingi. Unapata mi by the way nikipitia ka challenge unapataga mi kuna by the way hata hivyo venye tumeongea mi naweza toka hapa na wimbo.
Yes. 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 Na wimbo.
Mi kuna pahali naweza enda nisikie tu mtu amehubiri kitu, hiyo ni wimbo.
Yes. Yes. Hiyo ni wimbo.
Mi naweza ingia kwa maombi, wakati nitazama natokaga hapo na wimbo.
Yes. Na wimbo, that is.
Unaona?
Yes.
Naweza kuwa niko niende tu venye tu mtu anaendaga prayer center, uko natoka na wimbo.
Yes. Uko na toka na wimbo.
Na inaimbaga tu kwa na ni ile kitu hata ipotei mpaka tune.
Yes. Ni ukweli kabisa. Mi naweza, basi umegusa hapo kwa prayer center. Mi naweza enda prayer center na nisitoke nimeomba.
Unaenda kuimba.
Naimba. Nilikuwa naenda kuomba, lakini naomba through Through songs.
Songs, eh?
Na hata saa zile nimefika mwisho. Si kuna wakati unafikanga mwisho?
Kabisa, unasikia.
Hata ukiwa kwa nyumba unasikia leo nimefika mwisho. Unaenda kuenda kusema Baba wa mbinguni, wimbo inakuja.
Unaanza kuimba.
Unaanza kuimba hata kama si yako. Unaimba, unakuta umeimba zile maneno ungeambia Mungu umeimba kwa wimbo.
Ulishamwambia kwa wimbo.
Inafika mahali sasa unamaliza kuomba, kama hujaomba, hujaongea through mdomo, unaimba.
But through kuimba umeshaomba.
Through kuimba usaomba.
Sasa Eunice, hiyo ni kasafari umekuja ya uimbaji.
Yes. Yes.
Tumefika pahali kuna hii mambo na Dorcas event, sijui nini nini.
Yes.
Hiyo nayo umeanza kukuja nini?
Yes.
Tufike hapo sasa tuongelee mambo ya event.
Yes.
Juu si leo uko na event, una launch.
Hii leo niko na event na launch.
Ehe.
Na launch Dorcas event na protocol team. Yes.
And security yote iko hapo mpaka security protocol.
Iko hapo. Security protocol.
Protocol inakuwa ndio security.
Security ile ya protocol.
Yeah.
Kuna security ile cia famu ile cia cithiaga kurangira mĩciĩ. Sasa security yetu ni ya protocol ya kundiro ya my event ama ya state.
Ya my event, eh?
Hawa waheshimiwa tuko naye, mtu anaweza, mheshimiwa anaweza kuwa anahitaji hapie, tuko nao, tumewatrain. Anaweza kuwa ako pale anahitaji security, maybe anaenda mahali, tuko nao na wako trained. So hiyo ndio Dorcas event na protocol team. Pia tunafanya decoration, na hata hiyo kitu ilianza nayo nikiwa mtoto mdogo.
Ndio nilikuwa nataka nikuje hapo nikuulize hiyo mambo ya hizo vitu ulianza lini, mambo na hizo coordination, hizo mambo ya kuorganize, juu unaonaga kuna event unaweza hata umeorganize inakuwa very nice, eh?
Yes. Yes. Asante. Yes.
Hizo ulianza lini?
Mi nikiwa mdogo hata kwa huku kwa Itura, so unajua kulikuwanga na harusi, maybe hata si harusi kubwa, ni harusi iko hapo, hata kama ni kubwa, na mi niko Sunday school ama niko youth, mi ile kazi nilikuwa napewa na kuja kuitwa ya kwenda kutandika ile nyumba bibi harusi atakaa.
Alo?
So natandika viti, nachukua chupa, natafuta maua, naweka.
Unaweka
So hiyo nyumba hata bibi harusi akikuja ni smart.
ni smart.
Wenye wananiona, wenye wako kwa grupu yangu juu wako kwa TLTV saa hii, wanajua venye nasema, wako wengi.
Na saa hiyo maua ni ile ya gishagi unaenda
Maua ni mimi napanda, mimi nilikuwa napanda maua sana. Kwetu ungekuja kwetu ukianzia kule ulikuwa unaelezwa mahali utakuta maua.
maua kutoka kwa gate kwa fence.
Mahali utaelezwa, unaelezwa kutoka mahali utakuta mahali panda kabisa na hiyo njia, mahali utapata maua kutoka kwa ngiti mpaka kuingia ni hapo.
Na hiyo kitu inaendaga wapi? Juu hata kwetu nilikuwa na kwetu nikiwa hata ungeshinda ukiuliza kama Judy yako.
Yes.
Alafu mi pia maua nilikuwa nikianza kwa gate mpaka kanjia kacho maua.
Bas. Kachu maua.
Na asubuhi kabla sijakunywa kitu, sijafanya kitu, nifagie uto tunjia.
Maua bas.
Afadhali nikose kwenda shamba na nisione hiyo maua yangu iko na uchafu.
Bas. Yes, mi nilikuwa napenda maua sana mpaka ikafika wakati hata nikaenda kwa church yetu, nikapanda maua church yetu yote ya Catholic ya Nyweri. Wenye wananiona pia najua kuna wananiona, wanajua yenye naongea. Nilienda nikapanda hiyo church yote maua, na nilikuwa narauka asubuhi kwenda kuwekelea maji.
Maua.
Sasa hiyo niko shule tu bado. Nilikuwa naenda kuwekelea maji. Juu sasa church zenye ziko within zilikuwa zinakujia maua ya kuweka kwa altar asubuhi, wanakujia kwetu.
Kwa altar. Ehe. Ehe.
Nakuta wa independent wamekujia maua kwetu.
Eh.
Wa Catholic wamekujia maua kwetu. Yaani wanashona maua ya kuweka.
Kwa naiona yenye inawekwa pale mbele kwa altar.
Yes.
Yeah.
So nilirudi nikaenda kwa church yetu na nikapanda maua, na nashukuru Mungu juu najua hiyo madhabahu bado inaniteteanga mahali niko.
Kabisa.
So nilianza hiyo kazi kutoka nikiwa mdogo. Nikaendelea hivyo. So anything beauty. Mimi sasa sijawahi fanya harusi, lakini nikiwa college nilikuwa napitia, unaona venye nilikuwa nanunua CD sasa nikiwa secondary. Nikiwa college nilikuwa pocket money napitia town nanunua veil zile za harusi, tumbasket tule twa watoto twa kubeba, hata saa hii tuko nyumbani.
Ala.
So nilianza kukodisha.
Ah, watu wakifanya harusi.
Watu wakifanya harusi wanakujia veil kwetu, wanakujia tule tukapo twa watoto hapo.
Basket. Eh.
Nikaenda nikatengenezeza stand Ya keki ikaundwa very smart, ikawekwa mpaka tupate twa kuweka cuddles.
Mhm. Mhm.
Hata hiyo saa hii iko nyumbani.
Sasa hiyo ukiwa college.
Hata venye nilimaliza tu secondary, juu nadhani nilikuwa nafanya na ECK.
Mm. Ehe.
ECK ni ile ya kuchaguana ilikuwa ya Kibuito.
Mm. Mm.
Nilikuwa nafanya huko. So mahali nilikuwa station yenye nilikuwa ya registration of voters, na juu nimetaja voters, watu waende wajiandikishe.
Mhm. Mm. Eh, watu wakuwe kadi.
Watu wachukue votes. Watu wakuwe kandi tafadhali.
Mhm. Mhm.
Juu mwaka inakuja next year tutachaguana na Mungu atupe mwelekeo.
Mm. Mm.
So sasa nikaendelea kufanya vitu za wedding.
Mhm.
So hata mimi sikuanga nafikiria sitawahi olewa na harusi, juu sasa nilikuwa nimeanza kununua hata vitu za harusi.
Mhm.
Lakini niliendelea kukodisha. So saa hii juzi ndio nilikuwa na realize kumbe that is what was in me.
Mhm. Mm. Mhm.
Maneno ya decoration, maneno ya kupanga bibi harusi, maneno ya kupanga event ya mtu, maneno ya ku...
Mm. Mm.
So nilikuwa nafanya hizo maneno mpaka hata nilikuwa tu mkubwa hivyo.
Mhm.
Mtu akiwa na kasherehe unasikia ukuje unitengenezee, ukuje unikaribishie wageni.
Mhm. Mm.
So protocol ilianza through watu kukaribisha wageni ya watu bila mimi kukua kwa protocol.
Ehe. Eh.
So mpaka nikafika mahali nikafikiria naweza fungua protocol company.
Mm. Mm. Mm.
Lakini nashukuru PK Events wako Nairobi. Juu PK saa zile alifungua kampani yake, pia naye aliniweka manager wake wa Nakuru.
Mm. Mhm.
Though tukakuwa hatuna kazi mingi sana sana Nakuru, kazi ziko Nairobi.
Mm. Mm. Mm.
So company zingine hata zikaanza kukuja nyuma juu sasa sisi we are doing nothing in Nakuru.
Mm. Mm.
So nilihapu kumpigia, nikaongea na yeye, nikamwambia nipe baraka nifungue sasa kampuni.
Mm. Mm.
Juu hii mwito nimekuwa nayo, hata ni mimi nilimrequestingi juu hii jambo bado nilikuwa nayo.
Mm.
Nikamwambia sasa juu nimeona tupati kazi, uniform tununua na whatever, nipe baraka nifungue yangu.
Mm. Mm. Mm.
Tukaongea ikaenda hivyo, na sasa ndio nikafungua kampuni yangu.
Mhm. Mhm.
Yes.
Yenye tunaenda kulaunch saa 8.
Yenye tunaenda kulaunch leo saa 8.
Saa 8 tutailaunchia wapi?
Tutaulaunchia pale Cool Rivers kutoka saa 8, na kukuja kwenu ni kwa baraka kwangu.
Mhm. Mm. Mm.
Mungu awape mzigo wangu mahali huko, hata wenye watakuja mtatusapoti mkiwa huko.
Mm. Mm.
Najua mtangazaji atawapea namba yangu.
Tutakuwa live, eh?
Yes.
Tunawaambia hivyo, tutakuwa live TLTV.
Ekwa Live TV. Yes.
Tutakuwa huko na tutakuwa live, eh? Kwa hivyo mjisikie mkiwa nyumbani.
Yes.
Juu nyumbani pia itakuja huko.
Mjisikie mkiwa nyumbani. Nyumbani itakuja huko.
Hatutakuwa mbali na nyumbani.
Sure.
Kwa hivyo mtu saa 8 yote mko karibu na tutakuwa pale Kuru Rivers Hotel kuanzia saa 8.
Yes. Yes. Kuanzia saa 8.
Nataka kupea watu namba yako,
Yes.
na kabla uwapee, naona kuna madamu anaitwa MK Hambo anasema apechezewe wimbo ya Mahoyaga by Simon Kamonde.
Yeah. Yes.
Princess Gathogo akasema coin.
Yes.
Shiro Princess.
Yes, salimika my dear.
Salute you mama.
Yes.
And thank you so much.
Huyu mama ni wa baraka, amenishikilia sana.
Ni kasichana kazuri.
Princess barikiwa sana. Na juzi amefungua college ya beauty.
Yeah.
So ukiwa pale tafadhali, kama uko na mtoto anaweza enda kosi ya salon, tafadhali Princess yako hapo. Ukituuliza ama uulize huyu mtangazaji, utapata hiyo college.
Kabisa kabisa.
Yes.
Jane Wambo anasema niko ndani
Jane Wambo. A nice lady. Barikiwa sana Jane Wambo.
na tunampenda na angojee siku yake tumpange.
Tunampenda sana. Tutakupanga. Ngoja, surprise.
Inakam. Welcome mama, we love you.
Yes.
Ndio Shiro Princess anasema.
Yes.
Lecho Kamau akauga atiriri, Regina Kamau, say hi to Eunice Mbaya, our own from Kilatina.
Yes. Yes. Yes.
Tunapenda na ataenda mbali. Tunampenda na ataenda mbali.
Thank you. Asante sana. Barikiwa sana mrembo. Nakupenda.
Hata huyo ni Mankushi. Yeah, mama yake Jaden, I think ni ile wimbo tuliimba ya Mukinyi Ũhoro.
Yes. Mukinyi horo.
Yeah, ndio anasema hiyo ni mũndũ wĩtagwo Mankushi ndiye aliimba hiyo wimbo.
Au?
Nimewasalimia sana Julia na Eunice Mbaya na nĩ ndendithĩria Eunice Mbaya mũthenya mwega.
Yes. Amen.
Generali.
Generali barikiwa sana.
Etagwo Generali mũndũ wĩtagwo ti Gerard.
Barikiwa sana.
Director wetu hapa TLTV.
Ni director mwega.
God bless you.
Mwega mwega. God bless you.
Pamoja, say hi to Eunice Mbaya.
Yes.
To Jeremy.
Jeremy.
No amuona ule mtu wetu wa Yeah,
Wataban. Barikiwa sana Jeremy.
Na video camera.
Na video camera.
Tuko huko saa 8.
Saa 8 tuko pale Gerard.
Ate Jeff Ojulia niko ndani nikiwa Meru.
Yes. Ako Meru.
Naitwa Jeff.
Kwa hivyo ulisikia nikisema nguo zilikuwa zinavalishwa viraka, wewe ulishika Kimeru mzuri.
Ojulia.
Jeff Wajulia, Mungu akubariki sana, umesimama na mimi na umenishikilia sana, Mungu akubariki.
Amen.
Yes.
Aya, nake Ani Willy anasema walai. Sasa sijui walai lingine. I think ni kwa kale kasafari tu.
Kenya, she's my manager wa Dorokan event.
Oh.
Ani Willy.
Okay.
She's our manager. God bless you mama. She's a nice girl from Lanet.
Okay.
Yes.
Tuko pamoja saa 8.
Saa 8.
Ate wao geitheria kairitu kau. No mwire nĩ ndĩmwendete na atũre emũrathime.
Yes. Amen.
Pamoja sana na show iko sawa.
Asante. Nashukuru sana.
Thank you so much, Jane Wambu.
Asante Jane Wambu.
Eunice Mbaya wa Ngemi Aroro. Unajua watu wanakujua cha.
Tupatane pale leo, sijui jana kuna mwenye aliniuliza. Kuna mwenye aliniuliza jasa kesho Ngemi.
Nani anatupigia ngemi?
Leo nitakuwa mwageni wa mheshimiwa, hakuna ngemi, so mtasienjoy zenye nitapiga hapa kabla sijatoka.
Hakuna ngemi. Tutoke.
Stay tuned.
Lazima tucheze kadhaa, eh?
Lazima tupige.
Niko ndani sana, salimia Minister Eunice Mbaya.
Yes.
Na kama TL Fraternity tunamtakia kila la heri.
Yes.
Our director Michael Kamau.
Amen. Michael Kamau, director TLTV, Mungu akubariki sana. Na TLTV inaenda mbali sana.
Amen.
Kwa maana huwa hawadharau waimbaji.
Yes.
Wanashikilia hata hizo talanta ndogo, hata wale watoto wadogo wanakuja. Mungu awabariki TLTV to stay. Mungu awabariki.
Amen, amen.
Yes.
Ati usisahau uko na wimbo wa Jeff.
Yes. Yes.
Tugusie kiasi. Weshe.
Ni nani?
Weshe Regina Kamau.
Regina Kamau.
Tutamuita siku ya wa Jeff.
Tutaimba siku
Leo ni siku ya Eunice.
Tutaimba, tutagusa hapa.
Na juu wa Jeff anakuja utamwimbia huko.
Tutamwimbia huko. Regina Kamau, usikose kwa event yangu. Ni ukweli tuliimba na akapata kiti ya MCA na umeona amefanya kazi. Menengai amefanya kazi na saa hii anaenda kusimama kiti ya MP. So tupatane huko Regina.
Tupatane huko.
Hata Wanjefu anakuja huko.
Tutaongea za Wanjefu huko.
Tutaongea huko.
Sasa ate Sami Ndelu.
Yes.
Arauga hello there. Salimia my friend Eunice Mbaya sana. Show iko mwesheshe sana.
Thank you. Hiyo mwesheshe siwezi nikaweza kusema juu ya ile nini ya Kimeru.
Sami Ndelu.
Hiyo mwesheshe.
Mwesheshe.
Siwezi. Mwesheshe sana.
Lakini iko mwesheshe.
Sami Nderu, salimika ukiwa Dubai. Barikiwa sana brother yetu, tunakupenda.
Sana sana sana.
Tunakupenda sana.
Sana sana. Ati say hi to my mom there.
Yes.
Nampenda bure.
Yes.
Tupatane event Kuruliva on my way from Marafa.
Ni nani huyo?
Etagwo Wahuria ZN.
Wahuria Senden Wahuria. One of your
Ni presenter wa TL ya
WTL presenter. Nikasichana napenda na nikatoto kangu kazuri.
sana.
Mungu akubariki toto. Mahali huko Mungu anakupeleka mbali. Yes.
Na Mungu akapeleke mbali.
Mbali na akupeleke mahali pazuri.
Akapenda na Wahuria rĩtwa rĩu nĩ ũkarĩhĩra.
Wahuria nĩ ũkũrĩa rĩtwa rĩu. Nĩguo ndaigua.
Rĩtwa rĩu nĩ ũkũrĩhĩra.
Nĩguo.
Eunice Mbaya nakupenda bure. Naitwa Dan Sam.
Asante. Ndani Sam, barikiwa sana, nakupenda pia oye. Ndani Sam ni bwana wa princess.
Yeah.
Barikiwa sana my princess
Anaitwa princess mkubwa, ule ni princess mdogo.
director princess na CEO
Ni director
or princess name
wa Princess Beauty College.
and College.
Yeah.
Tafadhali Beauty College ya princess.
Ũguo mumenye Beauty College ĩkũyumagaritie Eunice Mbaya.
Yes, thank you.
Kĩrĩu.
Wamenishikilia sana.
Ndio.
Kireu mono.
Ati naona kama utasahau upige ngemi moja safi.
Nitapiga, wacha, wacha, wacha. Kabla tutoke hapa lazima tupige, lakini kwa event yangu leo nitakuwa mheshimiwa. So tafadhali mwingine ajifunze, lakini
Wewe, wewe, wewe. Ama nani? Hiyo Usipopiga nitajua umekubali, lakini wewe najua lazima utacharaza huko.
No nginya ncarace.
Ati huyo si wa kwa ambaye ni wa mlima.
Niĩ ndĩ wa mũrĩma.
By the way, mũndũ wĩtagwo mamake Jaden.
Yes. Yes.
Thikũ ici nĩ ũratũhĩngĩca mũno na marĩtwa maya. Mamake Jaden, huyu ni wa kwa kina Mbai.
Lakini riu ndi wa mũrima tondu mũrima ni mũrima the entire.
Hata hiyo ni mlima bado.
Ni mlima.
Yeah.
Lakini ndi kwa Wambae original. Au gũtarĩ ngĩti.
Yeah. Ehe.
Hau wakinya hau wa Mũrĩthi.
Ehe. Hapo ndio wakinya kwa Mureithi.
Wakinya kwa Mũrĩthi.
Hapo kwa katikati hapo.
Hapo katikati.
Ako huko.
Hapo hakuna ngĩti.
Ni wa huko.
Yes.
Last born wa Shosh akauga e mitambo-inĩ.
Yes.
May God bless you.
Mwĩre ona niĩ ndĩ last born.
Wa kwenyu. May God bless you so much.
Wa kwetu. Barikiwa sana.
Nĩ wa kũrĩa Ndũndũri.
Ndosh.
Nĩ ũkaga twĩre ka ũguo twĩragwo ũhoro wa Ndũndũri kũnyua cũrũ na ngambuti kana nĩ ma.
No gũkorwo tondu wa heho. No gũkorwo ndingĩmatetera.
Atemere Maina Kĩarie Njogu na Daudi wa Kĩgoco wako ndani ya mitambo.
Asante.
May God bless you all na tuendelee kukaa katika mitambo. Pastor Amayaku na Kieri Mkola wako katika mitambo.
Yes. Yes.
May God bless you so much na tunawapenda sana.
Asante, tunawapenda sana.
Ndĩrenda ũhe andũ aya namba yaku no metĩre event.
Yes. Yes.
Ndũkũmetĩire nĩ kũmera ũkũmeraga waitie event ukiwapea namba yako.
Yes.
No mahutio nĩ kĩũndũ na ũmeke kĩũndũ.
Okay.
Ĩni.
Nĩ ma no meke kiundu. Kwanza venye hizo komenti zinakuja confirmed, zikikuja hivyo ni mzuri.
Isi ndio?
Confirmed za M-Pesa. Karibuni sana na waitia event yangu pale Cool Rivers saa 8 leo saa 8 tutakuwa tunafungua wimbo mpya, tutakuwa tuna launch Drokan event, na the same day nitakuwa na celebrate 50 years birthday.
Ehe.
50 years
Yes. Miaka 50.
Jubilee, miaka 50. Nitakuwa na celebrate leo
Arauga atĩ aratwĩra hias rĩu rĩ tũkarigwo hias nĩ ndũ.
miaka 50. Ngakorwo ngĩhingũria ũmũthĩ.
Ũmũthĩ guo arahingũria 50. Ngai ahe, Ngai andeithie na he karirika kau.
Sifa na utukufu, sifa na utukufu kwa Mungu.
Hiyo riri ni mzuri. Ukiwa na 50
Niko na 50, so nikikuoa unaitika, najua uko na miaka kidogo sana.
ya kabisa.
Ukisikia nikikuoa unasema madam, unasemaje?
Ho hau rĩ. O hau rĩ. O hau rĩ. Ulisikia wakati mũndũ ũgwĩtwo Mũtutho rũgano atũheaga ndamwĩrire ĩyo eheria.
Eria.
Ona ĩno ĩngĩ eheria. Ambia hana.
Eria, ambia. Ambia, au nĩ ũrĩ.
Hau nĩho ndĩ.
No ũgũka, no ũroka, no ũroka.
Rĩu ndamwĩra wambia hana rĩ. No ndĩroka ona niĩ ndĩ o thutha njũkĩte tu.
Ũka kairĩtu, ũka kairĩtu, ĩ kairĩtu twendete mũno, kairĩtu ke ngoro njega. Our presenter is a very humble lady. Mungu akubariki na kupeleka mbali.
Asante. Amen.
Na venye unapenda kila mtu, Mungu tu aendelee kukupenda.
Amen.
Nenda heana namba.
Shida yangu inakuwa tu moja.
Kupenda.
Kupendana na kupiga kelele. Ndamenyerire gũkĩnegena gũkũ rĩu ona nani ngoro ndĩ noise maker.
Nĩ rĩu wĩkaga kelele na watiere naye unapiganga kelele ile tamtamu juu ya kiugo.
Watiel.
Kiugo kĩrĩa ũtweaga rũcinĩ. No umere mathaa marĩa ũkaga. Juu najua kuna mabesti wangu sana wangetaka, najua wengine wamekupenda sana na watakuwa wanakufollow.
Ehe.
Tafadhali marafiki zangu hata wenye wako Meru, tunaleta TLTV mpaka hata Meru, mkue tafadhali.
Yeah.
Saa zile tunaenda on air watakuja huko, so tafadhali mwanze kufollow, na tuko almost very yes.
Na tuko almost very soon.
Juzi walikuwa na launch na najua watakuja on air ndio iweze kureach kila mtu.
Kila mmoja wetu itatufikia huko, na mimi nakuaga huku from 6
Yes, asubuhi na nĩ tũmagĩrĩria mũno kia mwĩhoko kabisa.
asubuhi. Na kiugo kia mwihoko nikio ĩtagwo kiugo kia mwihoko. Wacha nikuambie, kuna wakati mwingine nakuaga chini, kama leo niliingia mi mpaka nguvu siku ya kusimama, and I don't know.
Na unaona umechangamuka.
Niliamka asubuhi mpaka natetemeka, mpaka najaribu kujitayarisha, nashindwa hii ni shetani gani?
Hiyo ni shetani, ni attack. Juu kuna roho unakuja kuinua.
Unafika pale unasikia Moyo inataka lakini mwili haina nguvu.
Haina nguvu, una force.
Una force issue. Unaona ile unaambiaga ya kuforce. Leo niliforce issue.
Unakemea. Si unaona tulikuwa karibu tuketi chini hapa juu wa wiki, lakini hapana kuketi.
Mpaka kusema nikasema hapana. Nikamwambia hapana, tutaketi, wacha nisimame, ni kwa sababu God is faithful.
God is faithful.
Na kutoka wakati niliingia hapa hata mimi nimekuwa na nguvu. Ona kuria ngũigua itarĩ na hinya, nikasikia Mungu amenitia nguvu, sikuwa na maneno, ilikuwa imeisha, sijui sababu, but God knows why, eh?
Ni kweli. Yes. Ni kweli. Oh, ni kweli.
Mungu anajua sababu. Na njugire sitatĩra.
Ni kweli.
Si leo ni kwa event ya hata niliambia nani na hapa ndani asubuhi, nikamwambia Ngai, leo tu isipokuwa tu ni vile tu niliamuka tu hivi na nikakumbuka Eunice anakuja, ngerudi kwa kitanda na nijifunike tondu nguiguaga nginya ngĩinaina wauma heho-inĩ ukaigua nginya nĩ ũrainaina, unasikia mwili haina nguvu, but all in all Mungu amenisaidia na amenipea nguvu.
Ya Eunice. Yes. Oh. Ngai ndangietĩkĩra. Mungu aweza kataka. Yes. Nikikwambia nilisikia kitu kama hiyo. Niliamka saa 11 na kuamka hata mimi nikasikia, nikafikiria na nikasikia natetemeka, nikafikiria ni njaa. Juu jana tulifika usiku, so sikuweza kukula mzuri. Nilifikiria ni njaa, nikarudi kulala. Lakini nimeamka na bado sijakula, lakini saa hii unaona Mungu anaenda akinipea nguvu.
Mimi wacha nikwambie, by the way, hata mimi nilifikiria hivyo, na vile niliamka njũkĩrire thaa 10 ndaigua mwĩrĩ ndũrĩ na hinya, ndageri nginya gũkĩra gũthiĩ washroom, ndaigua nginya ndĩrathiĩ na rũthingo, niko peke yangu kwa nyumba, ũrathiĩ ũnyitĩte rũthingo, ndarigwo atĩrĩ, hii ni nini?
It is an attack. Yes. Niki.
Juu kuna mtu tuliongea na yeye hiyo masaa mpaka ananiuliza aje, Julia, kwa nini mpaka sikusikii venye una hata kwa nini na unaongea na kusikia ni nini mbaya?
Yes. Oh. Sasa.
Nimwambia sina, akaniambia hapana, wewe kwanza rauka, jitayarishe, enda studio, tutaongea baadaye. Unaona? Nikafikiria ni njaa, mi sikulagi kitu hata sikunywagi kitu, nikatoka kwa nyumba.
Oh.
Kuna uji ilikuwa hapo, nikaamka nikachemsha hiyo uji, nikagonga kikombe. Juu nilifikiria hata mimi hivyo nikashindwa aje ama ni njaa. Juu nimekuwa na mambo mingi, juu hata mimi unaona event yangu ni ya Sunday.
Oh.
Sasa nimekuwa na mihango mingi, yani nikashindwa ama ni sikuli vizuri.
Yes. Yes.
Juu jana kuna mtu alikuwa ananipigia kelele ananiambia, Julia utakula hata kama mambo iko, ukaa chini unakula.
Aha, Utakula haki. Utakula.
Hata mimi nilifikiria njaa, nikagonga kikombe ya uji, nikaingia kwa bafu, nikatoka.
Ni njaa. Hakuna ni attack.
Lakini kutoka kwa nyumba kitambo nifike kwa stage, nilikuwa naomba tu Mungu anisaidie nikute gari, juu sikuwa napaka nguvu ya kusimama nigojee gari.
Yes. Yes. Oh.
Mungu akanisaidia kufika tu hapo nikapata gari. Venye tu nilipata gari kufika 58 kushuka pia nikapata gari, nikaingia nikakaa. Juu hiyo kusimama pia nilikuwa nasikia vile nilishuka hapa kitambo nipande hii stairs, nikifika hapa nilikuwa naenda na ukuta, nilikuwa nasikia nitaanguka.
Yes. Ni shinda.
Najaribu kuongea nasikia maneno haitoki, nikajua hii ni shetani.
Mungu akupe nguvu. Mungu akupe. Ni shetani na imeshindwa.
Na nikaambia Lea, lazima tutafanya show hata kama nitaifanya nimekaa chini, lazima tutafanya show.
Yes. Tutafanya.
Juu tulikuwa tumefika pale tunasema aje,
Huyo shetani atafungilia.
tulikuwa tumesema ama tugojee masaa ya interview tufanye interview. Juu nasikia kabisa mwili ina nguvu.
Haina nguvu.
Nikaambia Lea, nipe kiti, tutafanya show, nimekaa chini hapa. Na Mungu amenisaidia.
Mungu ametusaidia, tujaketi, tumesimama.
God is good.
God is ever faithful. Hata event itakuwa sawa. Maybe ndizo challenges tuko nazo. Saa zile mtu anaenda maybe kiwango kingine, kuna kuanga na challenges. So maybe shetani yako anataka nikue kwa hii platform, ndio usiniitanie hiyo sherehe, amechelewa.
Amechelewa.
We serve the living God, mwenye achelewi, mwenye anajua kufulfill, mwenye anajua kusema na kutenda, mwenye akikupea kioneki anashikilia.
Amechelewa. Yeah. Kabisa.
Na sisi tukifanya kazi yetu tunaanzanga na Mungu. So kama kuna njia zozote zinaweza taka kutupinga, wamechelewa.
Zimechelewa. And that's why ulisikia nilikwambia hatufanyi show tumekaa chini.
In Jesus name. Yes. Hatutaketi.
Na Mungu atatupea nguvu.
Ni kweli.
Si tumepata nguvu? Si tumemaliza?
Tumepata nguvu kabisa.
Regina rauga tupatane Cool Rivers, gemini zangu leo.
Asante. Asante Regina. Oh, God bless you. Nimepata replacement.
Nitakuangalia sana penye ngemi zinatoka. Nimechange hadi tabia tafadhali mamake Jaden. Change zote tutashukuru. TLTV imefikisha Meru sasa 50 years na wewe ni girl dem.
Yes.
Ati TLTV imenifikisha Meru. Huyo ndi mamake Jaden.
Mama yake Jaden.
Anajiita MK Muhambo, lakini sisi hii jina inatupea stress mamake Jaden.
Yes. Oh, MK.
Kuna kajina tulikuwa tumezoea kama mama Jaden kazuri kalikuwa
MK ni kasichana kazuri, hata ako ni kasichana kazuri sana mamake Jaden.
ati happy birthday girl, kaiwe mukuru atia.
Yes. Indi mukuru.
Tegego rĩa kĩng'ang'i.
Many, many more girls, eh?
Tegego rĩa kĩng'ang'i.
Kwĩ mũndũ woria kaĩ wĩ mũkũrũ atĩa mani amaka, my lovely queen, eh?
Kuna wimbo tulikuwa tunaimba tukiwa shule.
Eh. Eh.
Ile ya traditional dance tulikuwa tunaimba muka mukuru tegego rĩa kĩng'ang'i no gũtindaga taũni agwete ikingi gutinda na hata hiyo ni Unashinda town umeshikilia gikingi gĩa thitima.
Hiyo sasa gũte ikingi ni nini? Oh, ni muka mũkũrũ.
Na miaka 50.
Rĩu wathiĩ taũni no ũtinde ũnyitĩrĩire handũ.
Rĩu niĩ ndingĩnyitĩrĩra, lakini miaka ndĩ na 50 ta igego rĩa kĩng'ang'i o ũguo twainaga.
Agaka. Eh. We. Eh. Ati Lenity Kanana.
Lenity Kanana, she's my boss.
Yeah.
Yes, they are my boss. Wamesponsor Ndokan event.
Ehe.
Wako na Mintos Electronics pale KU nyuma ya Kenyatta University na Leni Beauty, na ni sponsors wetu wa siku ya leo.
Anasema aje? Ati my lovely queen.
Yes. Oh, thank you.
Mom and friend, eh? Unasikia hizo maneno?
Yes. My lovely queen.
Queen, mom and friend.
Mom and friend.
I'm proud of you.
Thank you, thank you, sweetheart.
Ati preparing to come from Nairobi.
Oh, thank you.
You are welcome, mama.
Jenny Masses. Asante. Hiyo ni kisurprise, hata sikuwa najua nakuja.
Ni kisurprise? Ameshasema sasa.
God bless you.
Ati hapo kwa presenter weka our preacher.
Yes. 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 Oh, hapo
Hapo kwa presenter.
Yes.
Usiseme Julia ni presenter, anaitagwo Pastor wa TL.
Si sawa preacher, na ni ukweli.
Oh, pole.
Pole sana. Mnisamee. Lakini she's a nice girl. Tumezoeana, so namuita yote. She's our preacher, she's our minister, she's our cake matron.
Ehe. Ehe. Ehe.
Ako na kazi mingi.
Sana.
Na ni a nice girl.
Yeah.
Na pia anakuanga kwa protocol, hata leo utamuona hapa na hapa.
Acha na atanipea kazi protocol, lazima hata mimi nijitetee.
Ini.
Kuna mtu aliniambia aje jana jioni, Julia na Julia, si unakuwa na mambo mingi.
Yes.
I love you. Ati unajitumaga. Sasa nakosa kujituma nifanye nini?
Anajituma kabisa.
Mara uko kwa TV, mara unauza sijui.
Edi.
By the way, pale
Pale unauza matunda pale ni karibu na hospitali?
unaona hapo karibu na hospitali ya Mercy Mission.
Mercy Mission.
Hapo kwa ile kona hapo kwa stage ya Muguti hapo.
Yes.
Ukikuja hapo matunda zote.
Kuna mtu aliniletea kasahani kama matunda. Hizo matunda ni tamu.
Na akaambiwa umetoka kwa Julia.
Zimetoka kwa Julia. Na ni safi. Huyu mama ni msafi. So ukienda pale Mass Mission saa zile unatembea ama ni lunch hour na unafanya kazi town, tembea pale, teremka pale. Mara ingine tukiwa town hatukurangi chakula, unakuta ni tufruti tu. Teremka tu pale.
Kuna matunda, maji, kasoda, tumaji twako na imepanuka pale, ukitaka hata mpaka tuchipo na tushikeni.
Kwako kanjia ukiingilia hapo. Kasonda, kanjuice. Imepanuka na unaenda mbali. Unaenda mbali, utafungua hata utafungua ingine branch ingine town.
Hello. Amen.
In Jesus name.
Amen, amen. In Jesus name. Na do you know?
Yes, yes.
Unajua hiyo kazi nilibarikiwa na fan mmoja wa TL. Na mwaigua guo anjĩrire Julia.
Oh, Yes.
Ĩyo nĩyo tithe yakwa ndĩrenda kũruta kwa sababu ya kũndeithia mwaka mũgima.
Ngai akũrathime. Ndikũĩ.
Na ilipangwa na mpaka penye imefika ilitumia more than 100,000 penye imefika sahi.
Na ndiũĩ nĩ Mi sijui ni gani.
Na akalipa nyumba miezi kadhaa.
Abarikiwe.
Kaniambia enda ufanye kazi.
Ubarikiwe.
Hiyo ni sadaka yangu na imekuwa ya baraka kwa maisha yangu.
Ubarikiwe. Ubarikiwe. This girl is a living testimony. Huyu mama ananipea nguvu.
Amen, amen.
Sasa girl, juu sasa unasikia hata miaka yake ni kidogo sana kwa yangu, lakini ananitia nguvu.
Yeah.
Ametoka mbali.
Amen.
Na Mungu anakupenda. Unaona Mungu mwenye kuna mahali alikutoa, anakupeleka mbali.
Kabisa. Amen.
Nginya morage anganiwe angatiwe tumura kanyomere enie ndĩrarutirwo kuoya thĩna ndĩraumbwo toria kuoya thĩnoko ndĩraumbwo toria ndĩraumbwo torio ndĩraumbwo toria.
Angatiwe. No niĩ ũyũ. Ĩĩ nĩrutirwo nguo ya thĩna ndĩrarutwo nguo ya gĩconoko ndĩrarutwo nguo ya ruo ndĩrarutwo nguo ya maithori. Halo, atĩ Mũrungu nĩ akũrathimĩte sana mwarĩ tũkenja kĩatho.
Alo amũtharime.
Atĩ atĩa?
Ke David Karicho Mũrungu nakũtharimĩte mũno mwarĩ tũkenja kĩathone ijeni tubu.
Atĩ atĩa? Kumbe hapa watu ni Wameru
Hii show lao imeshika.
David Karisho.
Ala.
Eh?
Ndio nimewambia TL TV itafutiwe ofisi Meru.
Eh, itafutiwe.
Yes.
Kumbe watu huku ni wa Meru.
Wako.
Alafu na mimi najua tu moja.
Yes.
Kimaliza hapa twete.
Twite.
Yeah.
Basi.
Hiyo tu ndio nilishika siku moja.
Twite ni kana urenda twita thaa ing'ana?
Twete, twete.
Twite. Twende sahi?
Tukimaliza, hapana.
Oh.
Tukimaliza. Twete.
Unajua ukisema twite mimi ni kwenda tu.
Hapana.
Oh.
Tukielekea Kururiva. Tukimaliza.
Asante. Tukutane Kurivers.
Yeah. Thank you, Mama Karisho no wageni.
David Karisho nĩ tũroka Meru, caragia nyũmba.
Ati ukimaliza event, uniandikie composition.
Yes. Yes.
One paragraph.
Yes, composition ya ile tulikuwa tunaandika ama ya kuimba?
Hata hapo wacha a clarify.
Clarify kidogo.
Ati nilikuona haukuwa sawa, but quick recovery our bishop. Amen. I'm humbled. Ni mamake Jaden. I think hapa kuna kitu, kuna message alikuwa anataka kufikisha yenye hatujaielewa kabisa. Anasema ukimaliza event uniandikie composition. I think Mama Jaden tu
One Verify, sweetie.
Kabura heane namba cia thimũ. Nĩ heanire namba?
Asa ndiye anete.
Icio ĩno ĩtarathira ũmũthĩ. Ngai nĩatũheire hinya.
Ndingũthira tutirĩ na ihenya. Ĩni na nĩguo tũkugaga tũrathiĩ ithaa rĩmwe.
God is good. Ona tũgwĩte rĩtingĩthira.
Ĩ, rĩtingĩthira.
Nikwambia tu wacha tusiende hata kama tutaenda 30 minutes.
Aki. Hata tukienda kidogo tu. Hata tukiketi tu bado watatusikiza.
Mungu atatu. Hapana, nikakwambia tunasimama.
Ah, tuketi.
Tunasimama, Mungu atatutia nguvu.
Yes.
Hebu tupe namba. Alafu sasa tuende hapo pengine.
Okay. Our official number ya Ndorokan Events na noyo hũthagĩra hwa ũrĩa ũkwaria na CEO wa Ndorokan Event ni 0722 139 0722 139 259 0712325 9. Nĩndamenya.
Nĩ njega. Ndatheka nĩ rĩrĩ. Nĩ mama Jaden nĩ arĩ kuga ati andikiwe composition.
Kisungu juu ya yes na yes.
Tukimaliza. Yeah. Nĩ hau ha hias na hias rĩ.
No ndo wa mĩaka ĩyo. Oh.
Arauga nĩ arauga atĩrĩrĩ, rĩu arauga atĩ nĩ ũndũ kizungu wa hias na years.
Oh. Ndakaigue.
Hias rĩ, nikamwambia ni years, eh? Ni miaka na years, lakini ile kutamka ulitamka years.
Kwĩna kuigua na kwĩna mĩaka.
Sasa ndio nikajaribu kumwambia si years.
Oh. Ndĩ Mũmĩrũ kwa mbae.
Kwamba.
Ndũkariganĩrwo.
Na ndio ulisikia nikisema
Kwanza au wa mwashasha nĩũiguĩrwo nĩ ndegere. Si uniambie niseme hiyo mwashasha uone sitaweza.
Nĩ ndegire.
Ndingĩhota.
Tunampenda sana Mama Jaden. Ni mama tunampenda sana. Huwa ana support sana TLTV.
Yes.
Na nĩ tũkũhoyagĩra kairĩtu ũrĩa ũkũrĩa ũrĩ, Ngai agũtũrie, Ngai atũre akũhithĩte, Ngai atũre akũrathimĩte. Niĩ na niĩ ngwĩte mwarĩ agĩte. Ĩĩ, ndũkũndiga gũkũ.
Tũkwĩta nagwe.
Tũgwĩta nagwe. Hiyo tutaenda na pamoja na yeye.
Leo hii show ina confuse.
Tunaenda pamoja na yeye, si ndio?
Hii show leo ina confuse watu.
Aniachi hapa, hivyo ndio tunajaribu kusema.
Tunaenda.
Muache tufikishe hapo. Na after event tutakuita tena.
Tũgwĩta nawe. Yeah. Asante.
Nigetha ona ũgĩũke wĩre andũ ũkĩmahe tũmaũndũ tũngĩ tũingĩ tũingĩ tũingĩ.
Nilikuwa nimejua kusema yes kuliko yes.
Yeah.
Nitakuwa
Yes. Utakuwa umenini nĩtũgoka ũmatarĩrie na nĩgetha okorwo nĩ take mama ke Jaden abatara protocol tunampanga.
Yes. Tunakupanga, tuko na tu mrembo tule twa hostess tu smart tule tunapanga, tunakaa kama wandege.
Yeah. Nakwambia watawaona.
Ukiitisha ndeko nayo tunakupanga mzuri mzuri mzuri. Ukihitaji kupangwa kukuwa na PA tuko nao, tumewapanga, tumewafunza. Ukihitaji dancers, I'm one of them. I normally dance at 50. Umuthi mwirorere TL TV mutaniona, hata kama ni mimi ni guest of honor, I must dance.
Ala.
No nguina.
No ũgũtũtanga nginya ũmũthĩ ndũgũtũhe thayũ mama.
No nguina.
Nangoina. Nangoina.
Urerwo all the best.
Yes.
Sweetie, tuko pamoja.
Asante sana. Mwenye ako hapo na angesikia kusupport event yetu, tafadhali namba ndio hiyo.
Namba ni hiyo tumepeana.
Naweza irudia 0722 139 259.
Tunawapenda sana. Thank you so much.
Yes.
Tunawapenda sana. Fan wetu wa TLTV wa kutoka Meru.
Yes.
Leo tumekuwa na mashabiki wengi sana kutoka Meru, Nairobi, wapi?
Leo tumekuwa na mashabiki Nairobi. Nairobi.
Hata vile nimeona Lenity nilifikiri ni Nana kutoka Eldoret kako huku, nikakumbuka kako huku.
Lenity. Oh, Kanane.
Vile nimeona hiyo message nikajua Lena kako hapa.
Kako huku. Alafu unajua Nana aoni. Tuko na surprise ya Nana.
Ala.
Nana alikuwa anafikisha 22 years jana.
Today. Jana. Oh.
So anatoka Eldoret akijua anakuja kucelebrate 50 years ya mom.
Ya mama. Ehe.
So yake tuko na surprise.
Ni surprise. Saa
So tafadhali unjoin hiyo surprise. Tuko nayo, ajui, lakini najua angali, najua hayuko kwa Tiero saa hii juu ni yeye anashughulikia shoshu huko.
Ehe. Sawa sawa. God bless you so much.
Yes.
Nyinyi wote ambao umekubali kuungana na sisi kwa TLTV.
Yes.
Mungu wa uzima awabariki na watende mema hadi siku ya Jumapili. Mi naitwa Julia Nyambura kana pastor wa TL.
Pastor wa TL.
Yeah. Na nĩndĩtĩagĩra rĩtwa rĩu mũno mũno mũno.
Yes. Rĩu tiga kwĩna mama mami mwega mwingine, no ngwĩte mami mwega tondũ wĩ mwega. Rĩu reke ngwĩte kairĩtu kega. Wĩ kairĩtu kega.
Thank you.
Ngai akũrathime, agũtũrie, akũige mĩaka mĩingĩ.
Amen. Yes. Amen.
Na TLTV rĩ, ĩthereme.
Amen.
Ĩthereme. Tondũ directors ya TLTV, they are very humble.
Very humble.
Ona ũngĩcemania nao ndũngĩmenya they are directors, tondũ niĩ ndioĩ nĩo directors, ndetagĩrĩra kuona directors wa suti, director wĩna briefcase ũtarakuĩrĩrio.
Ũtarakuhĩrĩrio. Ehe.
Kumbe nĩ arĩa tũranyuagĩra nayo cai, agakorwo nĩ warĩa cai Texas agakwĩra nĩ ngũrĩa.
Nĩ ngũrĩha cai.
They are very humble andũ ega. TLTV munaenda mbali.
Amen.
Munaenda mbali.
Nginya Sunday.
Twarikia.
Bye.
Atwarikia.
Twite sana.
Tunawapenda. Tutakuwa mbaya. Bye.
Bye. Ndĩroria ingĩrĩkia
Aciari ega mũciĩ tũgũgĩnene mũritĩte mĩaka mĩingĩ mbere Mũrungu. Haya. Baba na mami wakwa wĩre bagĩtũmie Mũrungu agũtharime. Ndaika nitakwambia, nitakupea story. Mũrungu agũtharimĩre na twana tũtũ tunthe na nĩguo tũmenyerere nginya rĩrĩa twakũrĩre mwaregaga kinya kũrĩa nĩkenda batwĩtũre ũkĩrega mĩago mĩingĩ nĩkenda twĩtũthome.
Kabokagira tene akaroka ngugine rĩrĩa ngugi yathirire agitia kwa mwitune tikwenda gwaku baba kwingatana na njogu na pia nyingi baba nikenda twituthome baba mami baba na mami wakwa wĩre bwe bagĩtũmie Mũrungu agũtharime. Mami ngutugunya nyingi cia mĩrigo ya thoko marigu na mboka ndoĩ nĩkenda ũtũrere.
Aciari babae mamie baba na mami wakwa bwere bwe bagĩtũmie Mũrungu agũtharime. Ndaturia maru jakwa mbũrũmĩre Mũrungu bajwa citikabone bũtũre miaka mingi na ndaromba Mũrungu tharimia ngugi ciakwa nĩkenda mũtethagie rĩrĩa bukaga inya. Babae mamie baba na mami wakwa bwere bwe bagĩtũmie Mũrungu agũtharime.
Ngigucokeria nkatho kuria kunthe unditite Murungu gwe ndauga nĩ bwega njokia nkatho ciakwa. Njokia nkatho Ngai nĩ bwega jaunkurukirite nĩ ũkũnjĩ. Nĩ bwega Ngai Baba nĩ bwega jamega jamathuku nĩ ũkũnjĩ. Kethira njeja nĩ kendo kũmithwe ndauga ndĩ mbere yaku tiga njeje. Igita rĩmwe rĩrĩa niĩ ndajitwema ngĩremwo nĩ gũkĩra gĩtandene wambarĩrio kĩmbĩra ngakĩra ito bajwejiti ya gĩkuũ nĩyo kũnjĩ. Njokia nkatho Ngai nĩ bwega jaunkurukirite nĩ ũkũnjĩ. Nĩ bwega Ngai Baba nĩ bwega jamega jamathuku nĩ ũkũnjĩ. Kethira njeja nĩ kendo kũmithwe ndauga ndĩ mbere yaku tiga njeje. Rĩrĩa wetirwe Lazaro ajitwe nĩwarĩrie na arutwo ũkĩbera ũimbajua nene ti ya gĩkuũ ĩndĩ nĩ ya gũkumithia Mũrungu. Njokia nkatho Ngai nĩ bwega jaunkurukirite nĩ ũkũnjĩ. Nĩ bwega Ngai Baba nĩ bwega jamega jamathuku nĩ ũkũnjĩ. Kethira njeja nĩ kendo kũmithwe ndauga ndĩ mbere yaku tiga njeje. Magerio nĩ maingĩ rungu rwa riũa kũmenwo gũcambua kwagĩrwo kĩene ũmbĩrĩte nĩ irio bia mũgendi rombana jonthe nĩngekĩrwo thũmbĩ. Njokia nkatho Ngai nĩ bwega jaunkurukirite nĩ ũkũnjĩ. Nĩ bwega Ngai Baba nĩ bwega jamega jamathuku nĩ ũkũnjĩ. Kethira njeja nĩ kendo kũmithwe ndauga ndĩ mbere yaku tiga njeje. Aciari meja mũciĩ gũgũcokeria ngatho tondũ bwa ngugi nene ũrĩtĩte mĩaka mĩingĩ ũguo nĩ wendo mũnene ũnĩtio na bwakuga tiga gũcokia ngatho ĩ mũrombere Mũrungu. Baba mami baba na mami wakwa mwĩre bwe bagĩtũmie Mũrungu agũtharime. Mũrungu agũtharimĩre na tuone tũtũ tunthe na nĩguo tũmenyerere mwanka rĩrĩa twakũrire waregaga kinya kũrĩa nĩkenda batwitũre ũkĩrega mĩago mĩingĩ nĩkenda twĩtũthome. Baba mami baba na mami wakwa mwĩre bwe bagĩtũmie.
Murungu agutharime. Kabokagira tene akaroka ngugine rĩrĩa ngugi yathirire agitia bwa mwitune ti kwenda gwaku baba kwingatana na njogu na mbia nyingi baba nikenda twituthome. Baba mami baba na mami wakwa mwĩre bwĩbagĩtũmie